Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. 9 inasema, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde. 11 inasema, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 12 inasema, Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. 13 Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake.
Hii inatuambia venye shetani alimjaribu Yesu, na anakuja wakati kwanza umefast, hawezi kuja hivi, anakuja umefast. Sasa ndo anakuja na kujaribu ile maombi umeomba isifike, lakini alipata Yesu akiwa amejipanga, akimwambia hii, anamwambia imeandikwa, anashinda, anamshinda kwa neno. Bwana asifiwe. Hata wewe unapokuwa ukiomba, shetani anakujanga, lakini namwambia shetani umeshindwa. Praise God. Oh, na unajua shetani hawezi kujaribu kwa kitu moja, anakujaribu kwa hii, ukimshinda anaenda ingine, ukimshinda anaenda ingine. Kuwa mwombezi na utamshinda. Unaona Yesu alijaribu Yesu kwa kila kitu, lakini Yesu alimshinda na akamwacha. Bwana asifiwe. Pia nawe uko ukimwacha, Bwana Yesu asifiwe. Atakuacha akiona tu umekuwa mbaya, hawezi kaa hapo. Bwana asifiwe. Ningependa tena tuende kwa kitabu cha Job 2:1-10. 2:1. Verse 2, 1 to 10.
Ayubu 1 kuanzia 1.
2,
Ayubu 2 kuanzia 1 mpaka 10 inasema, tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
1 mpaka 10.
2 inasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. 3 Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Ine inasema, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. 8 yasema, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. 9 Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washika mana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu wako, umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Umetoka wapi? Akasema tu penye ametoka, nimetoka kuzunguka zunguka. Sasa Ayubu wakamwambia, umenionea mtumishi wangu mkamilifu. Akamwambia nimemuona. Sasa akamwambia, hebu rudie kidogo hapo.
Naendelea kusema, tuko kwenye mstari wake wa 5, wa 3. 3 inasema, Mstari wake wa 3, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, ni mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mtu mkamilifu na mwelekevu.
Amen. Mwelekevu. Amen.
Sasa imagine mpaka Mungu anakujua penye uko. Anajua hata ikiwa wote, lakini pia wewe anakujua.
Amen.
Sasa wakati Ayubu wakatuma shetani, shetani akasema ngozi kwa ngozi na nyama kwa nyama. Sasa wakamwambia mjaribu, lakini usiguze mwili wake.
Yes.
Sasa alipoanza kumjaribu, akamjaribu kuanzia kichwa mpaka utosi wake.
Yes.
Lakini kenye nashangaza bibi yake, yeye hakukumbuka yenye alikuwa anafanyiwa kitambo. Yeye hakukumbuka baraka, yeye hakukumbuka, lakini anakumbuka hiyo yenye inawapata saa hii.
Yes.
Sasa ifai unakumbuka kila kitu. Bwana amekutoa wapi na anakupeleka wapi?
Amen. Yes.
Sasa unakuwa tu kwanza unafikiria, na ndio maana mzee wake akamtusi, wewe ni mwanamke mkuu.
Mpumbavu. Mwanamke mpumbavu.
Sasa akabidi akamwomba akamwambia, kwa sababu huwezi kumtusi Mungu. Hayo yote amekufanyia ule mtusi. Hakumtusi, alifurahia. Wakati ya shida yeye hataki kufurahi. Na in the book of Ephesians 4:4 inasema, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
I say rejoice.
Furahini katika Bwana kila wakati. Lakini yeye hakufurahi, yeye hakujali na hiyo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningetaka tena Mama Michael nisome kitabu cha Matthew 19 verse 16.
And verses 16. Naona watoto wetu wanaendelea kufungua Biblia zao. Sijui kama tumefika kwa 16. Mathayo 19 mstari wake wa 16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. 18. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. 20. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? 21. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate.
Aliuliza Mungu afanye nini ili apate ufalme wa mbinguni. Lakini yeye akaambiwa fuate amri zenye Mungu alipeana.
Yes.
Akasema yote nimefuata. Wakamwambia auze mali yake yote apewe maskini.
Yes.
Lakini sasa alisema amefuata amri na amepewa amri lakini hakufuata. Sasa hivyo tunafika mahali mpaka tunaona heri mali zetu. Na ndio maana Yesu anafika akasema itakuwa ni vigumu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni.
Yes.
Wameinamia mali zao. Ukiuliza mtu mbona kuja church? Ah, ni kazi tu. Mbona kuja church?
Yes.
Ah, ni kazi tu. Shughuli mingi. Lakini sasa itakuwa ni vigumu. Ataenda hivyo apata watu alienda.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Endelea hapo 21.
22 inaendelea kusema, yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. 24. Nawaambia tena, Ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Inakuwa ni vigumu sana. Ameinamia tu mali zake, hata hana shughuli na Mungu, na akimnyang'anya ndio sio unajua anaanza sasa kufast, kesha akosi, maombi hawezi kosa.
Oh yes.
After amenyang'anywa yote.
Hallelujah. Amen.
Sasa ukuwe nayo, ukuwe hauna, muendelee tu kumuabudu tu Mungu wako.
Mungu mbele. Amen.
Nimemalizia hapo.
Tumefika kwa 24. Tuko kwa 25 sasa. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa wanadamu kila kitu hakuna yenye inawezekana, lakini kwa Mungu inawezekana.
Kabisa. Amen. Oh yes.
Tufuate tu yeye.
Amen. Mwanzo 22 kuanzia 1. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kwambia. 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Tuko kwa mstari wa 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu na kuwarudia tena. 6 inasema, basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. 9 inaendelea kusema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. 12. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunapewa story ya Ibrahim venye Mungu alimjaribu. Akamjaribu na kitu yenye anapenda, mwanake wa pekee. Hata sasa hivi kuna mwenye hata huyo hata aliambiwa mali, huyo aliambiwa mtoto mwenye anampenda. Lakini yeye hata hakukuwa na shughuli, hata hakuambia mke wake.
Yeye ilibidi tu waende, wakaamuka, wakajipanga na wakaenda na vijana wawili. Lakini Mungu hata kumwambia vijana wawili, akabidi awaache huko ili waende watoe sacrifice yao.
Yes.
Lakini sasa Ibrahimu alipoenda, mtoto wake akamuuliza, moto iko, kuni ziko, lakini mwanakondoo ako wapi? Yeye hakujua hata yeye mwenyewe. Sasa hapa ndo akamwambia Mungu atajipa mwenyewe. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
God will provide.
Amen.
Walipoenda akapata, wakaenda wakakosa, hata najua tu alishangaa.
Oh yes.
Wakakosa, wakamfunga mkono, wakamweka juu ya kuni. Mungu alipoona hivyo, akatuma malaika wake akamwambia, usiinue mkono juu ya huyo mtoto na usimuumize, kwa sababu nimeona kwamba unanitumikia.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Unamtumikia kwa mali yako, kwa kila kitu, ili upate ufalme wa mbinguni.
Yes. Amen.
It's not easy to go to the kingdom of heaven. It's not from the weak person, but it's the strong person.
Amen. Oh yes.
Oh,
Hallelujah.
praise God.
Amen.
So Abrahamu aliposikia hivyo akaambiwa kuna mwanakondoo alipokuwa kwa kichaka, akaenda akachukua na wakaitoka sacrifice.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuwaambia kitu kwa sababu kuna watu tu wanaangalia tu mali zao, wala shughuli hata na Mungu. Lakini wewe unajua tu mwenye unamtegemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautaenda na pastor wako mbinguni, hautaenda na watoto yako, utaenda peke yako kibinafsi.
Oh yes. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wewe sio ukisema ati mzee wangu yeye ni mhubiri, wewe unakunywa pombe juu mtaenda naye.
Hapana.
Wachana na watu wewe.
Hapana.
Bwana asifiwe. Watu hapo ushangae.
Oh yes.
Na ni hayo tu.
Hallelujah. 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 Leo tupigie mhubiri wetu makofi. Endelea kupiga makofi katika jina la Yesu. Bwana abariki huyo mtoto na endelee kumwinua katika jina la Yesu. Mungu anatujaribu ili aone mioyo yetu wakati tunazo na wakati hatuna. Kwa hivyo umeunderline kitu. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine mzuri tupige makofi yetu tunapomleta mhubiri wa pili katika jina la Yesu. Asante kwa mhubiri wa kwanza. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutetee maisha yako yote. Amen.
Praise God, church. Praise God once more. Pungia mwenzako mkono, mwambie umebarikiwa. Mwambie ni wa maana. Sasa kwa majina naitwa Favor Wekesa na theme yetu ya leo ni lies. Naitoka kwa kitabu cha Mwanzo 3:4.
Genesis 3 and verse 4. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Sasa hapa ni the genesis of life, the place where life has started. Genesis meaning the beginning. Hapo ni mwanzo wa uongo. Hapo ndipo Satan alimtokea Eve kama nyoka. Alafu akamwambia, ni ukweli kwamba Yesu alisema msikule matunda yote? Alafu Eve akamjibu, la, lakini alisema tusikule matunda itokayo katika miti ya katikati ya msitu wa Edeni. Alafu shetani akamwambia, mbona? Alafu akasema ati tutakufa. Shetani akamwambia, hamtakufa, bali mtaishi mkijua kati ya mazuri na mabaya na mtakuwa kama Mungu. Sasa hapo ndio uongo ulianza. Sasa tuende kwa causes of lies. Pia ya kwanza, uoga.
For example, tuseme wewe umeona mtu akiiba, alafu huyo mtu akwambie usiseme juu ndakupiga nikuue. Alafu wewe uko unaogopa, si utadanganya? Lakini in the book of Matthew 10:25 wamesema fear no man, na ni Mungu amesema, sio mimi nimesema. In the book of Proverbs 29:25 wamesema fear of man lays a snare, but whoever trusts in the Lord is safe. So you should not fear, but trust in the Lord.
Amen.
Embarrassment. Kuna watu wanadanganya kwa sababu wako na aibu. Maybe uko embarrassed kwa sababu ya familia yako. Maybe nyinyi ni maskini. Alafu umeenda kwa shule ya tajiri. Alafu ukifika huko unaona kila mtu ni matajiri. Sasa hii itabidi udanganye. Ukaanza, kwetu kuna Lamborghini 6. Wa. Hata hujui mimi niko na room 6. Mimi niko na laptop mingi mpaka nakatanga. Sasa wewe ukidanganya hivyo alafu akuja wakupate kwenyu nikakibanda, utafanya nini? Sasa causes of lie number 2, embarrassment. Ya tatu, greed and self-interest. Judges chapter 16.
In verses 1. Waamuzi 16 mstari wake wa kwanza. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. 2. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamua. 3. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Kawa baada ya hayo kampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake alikiitwa Delila. 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kuijua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Sasa hapa ni greed and self-interest. Hii ni story ya Samson na Delila. Hapa Delila alitumwa akamdanganye Samson ndio wajue nguvu zake waweze kumdefeat. Haizi jua kama huyu mwingine ataumia. Yaani kazi yake tu ni kwenda kutafuta mohahe akuje aseme, alafu apate pesa. Kwani anafikiria wanadamu hawezi kufa? Sasa hapa Delila alikuwa na selfishness, greed and self-interest. Yeye peke yake ndiye alitaka benefit kwa nywele ya Samson.
Amen.
Alafu hapa influence from others. Sasa wewe ukitembea na waongo unafikiria hautakuwa unadanganya?
Utakuwa mwongo pia.
Usitembee, choose friends wisely. Utafute marafiki wenye wameokoka, wanajua Kristo, like utafute marafiki wenye watakulead to the right way. Usiende kwa watu wenye anavuta bangi. Sasa wewe unataka uvute bangi kusaidia na nini?
Nothing.
Influence from others. Alafu habit. Wewe ukitembea na tuseme pastor, hautaokoka. Ukitembea na mwizi, si utaiba?
Obvious.
Ukitembea na polisi, si wewe pia utajifanya polisi ndio upate pesa?
Kabisa.
Alafu sasa niulize, ukitembea na muongo utadanganya?
Utadanganya.
Sasa hapa ni habits, mazoea. Yaani wewe ukitembea na mwingine utaanza kuzoea. Ndio maana anasemanga ukitembea na mwizi we ni mwizi.
Oh yes.
Sasa tuende kwa effects of lies. Hapa tunaipata kwa Genesis 3:14.
Genesis 3 verses 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda, kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Hiyo ni trouble and consequences. Sasa venye Eve alidanganywa na shetani, si walipewa consequences kwa sababu walikuwa punished. Nyoka alikuwa punished cause hatakuwa na miguu, atakuwa na crawl kwa ground, whether ni kwa maji, whether ni kwa miba, whether ni kwa milima, atakuwa anatembea na tumbo. Alafu Eve walimwambia akienda kujifungua atasikia uchungu. Alafu Adam wakamwambia juu alisikia mwanamke bila kujua pale matunda zimetoka, wakamwambia ati atakula kutumia jasho yake and consequences. Alafu number 2, broken relationship. Si Adam alikuwa rafiki na Mungu. Sasa after watupwe nje ya garden ya Eden, angeweza kurudi na angeweza kuongea na Mungu tena? Hiyo ni broken relationship. Alafu loss of trust. Sasa kuanzia hapo Mungu hakuamini Adam tena. Sasa kumsaidia. Hiyo ni loss of trust cause hakuamini. Na tena nyoka, Mungu hakuamini nyoka. Cause nyoka ilienda ikadanganya Eve, cause nyoka kwa hiyo garden ya Eden was the smartest animal in the garden. Yaani ndio alikuwa na akili mingi.
Oh yes.
So loss of trust, hawakuamini nyoka na hawakuamini Adam and Eve.
Amen.
Solution to lie, fear God.
Oh yes.
Wewe ukidanganya Mungu, wewe ukidanganya mtu, alafu tuseme wewe umeokoka, utadanganya kweli? Si you know to lie is a sin. Tena utadanganya tena unajua utaenda kwa moto ya milele ukiweza kudanganya, alafu ukose kuomba msamaha. Alafu this comes from Ephesians 4:24.
Efeso 4 mstari wake ni wa 24. Biblia inasema hivi: mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Yani hiyo inamaanisha like fear God, cause God, yani venye alipunish Adam and Eve, unafikiria wewe Mungu hawezi kupunish? See, in everything there is always a consequence in anything you do. In anything you do, think twice before doing it, kwa sababu wewe unaweza iba alafu uende uchomwe. Si mwizi anachomwa. That's one trouble and consequence. Alafu tuende kwa love the truth, penda ukweli. Unapopenda kusema ukweli, hata utakuwa na roho ya kudanganya. Sasa mwenyewe unajiuliza, hata nidanganye nipate nini? Sasa hata nikidanganya napata nini? Alafu tuende kwa build integrity. Kwanza tuanze kudefine integrity. Integrity is the quality of being honest and having strong moral principle. Strong moral principle, like ukiwa nazo sasa huwezi danganya cause wewe mwenyewe unajijua. Then honest, being honest. Sasa being honest is avoiding lies. So ukiwa honest hautakuwa unadanganya and you will be able to go to heaven. Like the first preacher vile amesema ati watoto wadogo ndio wanaweza kuingia kwa ufalme wa mbinguni kwa sababu watoto wadogo wana dhambi.
Amen.
Wewe ukipata mtoto mwenye amezaliwa amefanya nini mbaya?
Amen.
So the kingdom of heaven belongs to little children. Build integrity.
Yes.
And the memory verse comes from John 8:32, which says, accept the truth and the truth will let you free. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Tupige makofi kwa sababu ya favor. Bwana akubariki, Bwana akutende mema katika jina la Yesu.
Sababu ya watoto hao, najua ya kwamba ume underline kitu. Jua uongo utafanya uende jehanamu. Kwa hivyo wacheni tuyatende yaliyo ya kweli na tuweze kuelekeza kabisa watoto wetu wana ujumbe kwa sababu ya maisha yetu. Bwana uzima awabariki. Bwana uzima awabariki. Bwana uzima awabariki vijana, abariki watoto, abariki wamama, abariki wageni wetu, abariki wazee katika jina la Yesu kwa kukaa na kusikiliza sisi kama watoto tukihudumu siku hii ya leo. Kwa nafasi hiyo ningemkaribisha mchungaji ili aweze kutumalizia katika jina la Yesu.
Asante. Bwana asifiwe. Asimpigie Karanja na Favor makofi. Kwa kweli tuko na wahubiri ama hatuna ndani ya nyumba, na tunaweza kuweka alama mahali ama hatuwezi? Bwana kubariki sana Karanja kwa sababu ya neno ambalo umetuhubiria. Umetuambia Ayubu alitoka katika ushirika na shetani akazunguka huku na huku akamstaki, na ndio sababu alipata shida nyingi. Bwana akubariki sana kwa maneno makubwa na maneno ya ajabu. Wewe underline something. Favor, mtumishi wa Bwana, Bwana akubariki, na kwa kweli umenijenga. Na Favor amesimama kimwanamke wa Mungu wa imani. Nakusalute. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha kubwa sana kulea watoto, kulea vijana, kulea wazee, kulea na vijana na kulea na wamama, ili kanisa ya Agape Solid Rock isiwe kanisa maskini, iwe kanisa ambayo ina kila kitu ambao kinahitajika. Bwana asifiwe. Na ninaamini ya kwamba Mungu amewasaidia na anatusaidia. Ninataka sasa nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia wageni wetu. Ombe.